Naomba niweze kumwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma kwa salamu fupi sana. Karibu ndugu mwenyekiti.
Asante, natosha. CCM oye! Kigoma oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na kuwepo hapa. Lakini tunakushukuru na wewe pia Mheshimiwa Mama, kukaa kwa muda wa siku 3 hapa sio kazi rahisi. Kazi zako ni nyingi na wakati huu ni wakati wa kampeni. Lakini Mheshimiwa mgombea, ukiangalia hapa unaona umati wa watu. Huu umati wa watu kwanza ni ishara wanakupenda. Lakini wengi wao walikuwa wanapenda kukuona live, leo wamekuona live. Lakini wengi wao wanashukuru sana kwa kazi uliyoifanya Mheshimiwa Rais. Umetuletea mkoa wa Kigoma karibu trilioni 11 na bilioni 400. Sina haja ya kusema yote ambayo wenzangu wameshayasema, wagombea wengi wameyasema. Lakini lazima tukumbuke wale vijana sasa hivi ni kama hawaelewi kazi ambayo imefanyika katika serikali yako hii. Mheshimiwa mgombea, miaka ya 70 mpaka 80 hivi shule za sekondari ilikuwa hakuna. Shule ya sekondari mkoa mzima wa Kigoma ilikuwa shule moja peke yake. Ilikuwa kazi kubwa kupata matokeo kutoka katika zile wilaya kuja kuingia katika shule ya sekondari ambayo ilikuwa ni Livingstone. Ilikuwa kazi ngumu sana. Lakini leo hii Mheshimiwa mgombea, umetuletea shule chungu mzima, kila kata ina shule ya sekondari. Ukifungua mlango kutoka nyumbani kwako unamwona mtoto wako anakwenda shuleni pale, anarudi kutoka shuleni pale, unamwona anarejea nyumbani. Mheshimiwa mgombea, sisi tumetumia barabara hii huko ulikopita kutoka hapa kuja kufika Nguruka tulikuwa tunatumia siku nyingine siku 7. Leo tunakwenda kwa saa moja, saa moja na nusu tumefika. Unaacha gari unaondoka, huitoi gari, utatumia crane kutoa gari. Unafunga kwenye mti, unakokota, unakokota. Kila siku labda unaweza kwenda mita 5, mita 6 peke yake. Tunalala, unaamka. Mheshimiwa Rais, huyu ambaye anakuambia hujafanya kazi inatakiwa apimwe akili. Tulikuwa tunatoka hapa tunakwenda Kasulu tunatumia siku 2. Tunatoka Kasulu kufika Kibondo siku 3, Mheshimiwa Rais. Hizo zote ni kazi zilizofanywa na serikali yetu kwa urahisi. Watu wanafikiri labda ni masihara. Tunatoka Kibondo tunakwenda Mwanza, daraja tulilofungua lile tulikuwa tunakaa siku 3, gari zinajipanga foleni kilomita 2, feri mbovu, hakuna namna ya kufanya. Leo daraja umejenga na walisema utashindwa, na wengine wanaomba ushindwe, tunatumia dakika 3. Yote hiyo ninataka kuwaonyesha vijana ambao wanataka kuhadaika, msihadaike. Sisi tunafahamu tumepata shida, tunaelewa. Wasiwaambie watu kazi haijafanyika. Anayesema kama ni mwendo wazimu, msikilizaji uwe na akili, tafakari. Haya anatuambia ni kweli? Kazi haijafanyika, ifanyike ipi? Tulikuwa hatuna maji kama wenzangu walivyosema hapa. Usafiri ilikuwa ni shida kama wenzangu walivyosema hapa. Umeme ulikuwa shida kama wenzangu walivyosema hapa. Yote imefanywa kazi na serikali ya Mama Samia. Ndugu zangu, ni watu wengi walikuwa wanaomba mama ashindwe. Wanaomba, wanaomba kabisa. Walikuwa wanasema hawezi, hawezi. Baada ya kuingia walisema wanaomba ashindwe. Leo wameshindwa wao. Aibu ni kwao.
Mama ameweza, mama ameweza sio kwa sababu yake. Mama ameweza kwa sababu yetu sisi. Mama hata akienda kukopa, anakopa, anatutengenezea barabara sisi, anatutengenezea mashule sisi, hospitali ni sisi, na anakubali kukopesheka, anakubalika kukopesheka. Sio kila mtu utakwenda kukopesheka. Ziko nchi chungu mzima hazikubaliki kukopesheka. Usisikie propaganda ya watu, mama anakopa. Nani hajakopa ndugu zanguni? CCM oye! Niliona niseme haya machache muelewe tulikotoka na sasa na huko tunakoelekea. Tumhakikishe tumempa mama kura za kutosha tarehe 29 mwezi wa 10. Tunafahamu kwa anakokwenda atatufanyia mazuri zaidi. Tusisikie propaganda za watu kutoka nje. Watu wengine wengi wanamnini mama ni wale watu ambao wako pembeni sasa hivi. Wakati walipokuwa kwenye serikali hawakusema hayo. Leo wako nje kwa sababu ya ubadilifu wao, sasa wanamsema mama vibaya. Tutafakari ndugu zanguni, tusiingie kwenye matatizo. CCM oye! Mheshimiwa mama, nakushukuru sana nimepata nafasi hii. Asante sana kwa kunisikiliza.